Blankets.
Hebu niambie story kidogo ya blankets. Mbona inaitwa blankets?
Blankets, sijui kwa nini inaitwa blankets. But kenye naweza sema ni my shosh alikuwa ananiambia most of the areas Nakuru ni wazungu walikuwa na nini wameirithi. So ulikuwa unapata msee alikuwa na yani place inaitwa na something specific na huyo mzungu or something, yeah.
Si industry ya blankets ilikuwa huko?
Industrial blankets. I don't
Sijui. Wale wasi wa Nakuru wa blankets. Hebu tuambie mbona hiyo story inaitwa blankets na hii mbona ingine inaitwa free area na hiyo ingine inaitwa section 58.
know. I would really love to know. Though free area hiyo ni unaona si tunaishi free area. Kwa free area iko section inaitwa Murogi. Sasa imechenjiwa name hadi ilikuwa kwa news, sasa inaitwa Madaraka.
Na kuna story na kuanga imenini sana Naivasha kusema ukikula samosa huko unaweza kuwa umekula samosa mangi.
So hiyo naye ni ukweli.
Na hiyo story pia iko Nakuru.
Hiyo pia iko Nakuru. Hiyo pia iko Nakuru.
Mbona watu wako hivyo maboys wa huko?
Si juu ni mingi, unasikia hadi zinasumbua. Mi
So maboys wanaua wanaweka kwa samosa.
Wanaona ni nyama.
Wewe ushaifanya hiyo biz?
Ah, mi sijaifanya.
Ama unajua mtu ashaifanya?
Sijaifanya. Najua msee ashaifanya. Najua msee ashaifanya vibaya sana.
Ushaona wakichinja hizo vitu wakiweka?
Juu saa sijaiona akichinja but nishaionyeshwa kenye imeshachinjwa.
Points uli move to Nairobi?
Nilikuja kuchupia nini uni huku sa nilikuwa nikuja kole.
Oh.
Nilikuwa niingie MMU but things happened, nikaenda IAT kusomea IT. Institute of Advanced Technology Kotao. Hapo Pension Towers huko nyuma. So hapo ndio nikasoma IT, nikafanya IT yangu. After kumaliza IT nilifanya certificate, diploma hapo katikati, malipo ikakuwa tashwishi. Nikaanza kuhustle, so nikapatanga job kuwa data clerk.
Yes, good people manze, welcome back. Na asante sana manze kwa kukeep watching na kusubscribe, au sio? Vile mnajua tunajiita hapa ni Stories and Struggles. Mimi naitwa Stemaji na mnajua vile si ufanya, tuna host hapa wageni wanatuambia stories zao na tunajua vile tunaweza learn from hizo stories, ndio? Sasa leo niko na mgeni anataka jitambulishe ndio tujue story yake. Ni aje mzae?
Poa sana. Yes, mi niko fiti.
Uko fiti?
Yes, kwa majina ya ID ni Denzel, Denzel Mugo. But mi ni msanii, so my stage name ni Mr. Denzyt.
Denzyt.
Yeah, Denzyt.
Oh.
Ah, jina imetoka high school.
Hiyo jina nani alikupatia?
Jo.
Wewe ndio ulicreate ama wase walikudunga kama nickname?
Mabeshte tu sana naitwa Denzel. Sa watu ile cause nilikuwa nachapanga spoken word.
Oh.
Nikiwa high school mi nilikuwa naandika spoken word all the way from Nakuru. Na that time kwa spoken word sana nilikuwa naitangwa Denzyt. So
So ni creativity tu ilikuja kulingana na usanii wenye ulikuwa unafanya.
yeah, exactly.
Hiyo ni fiti.
Yeah.
So karibu sana, leo tunataka tusikie story yako ni aje ya usanii.
Thank you.
Uligrow wapi na nini na nini. So pengine unaweza anza from the start.
Yeah.
Where ocha ni wapi?
Wacha ni Nax. Nakuru place free area, kama unajua free area.
Najua Free Area vizuri sana.
Bas huko ndio mtaa. Primary nilisomea Nakuru Elite. Nakuru Elite School.
Takaribia mic kidogo.
Alafu high school nikaenda Nakuru Day High School.
Nakuru Day.
Yes, Nakuru Day High School.
Oh.
So huko ndio nimechapa all my 4 years za high school. Huko ndio mostly actually my nini ilianza. Actually ilianzia primary, juu nilikuanga in drama na music. So kuingia high school ikakuwa saa hadi niko spoken word.
Ulianzia huko pale Free Area section 58, kuna njia fulani inapita pale nyuma karibu na railway line inaenda mpaka Kaptembwa.
Yeah. Yeah, najua.
Kitambo kulikuwa na boda boda mingi sana huko. Wewe unajua ku ride bike?
Yeah, najua kuride bike.
Juu ile njia inakuanga fit sana ku ride bike. Juu ni flat na ni mrefu.
Najua kuride bike. Najua kuride bike. Ah, wapo watu huachilia.
So sijui zile boda boda za bike bado zinafanya Nakuru hadi saa hizi.
Yeah, bado zinafanya, alafu watu wengine wameongeza saa matuktuk. Juu nilicheki matuktuk zimekuwa mingi.
So ukipanda bike kutoka Free Area mpaka Kaptembwa ni how much?
Kutoka Free Area hadi Kaptembwa. Inaweza kuwa kaa so hapo.
Yenye si boda, as in ile bike ile boda boda ya kitambo ya kubebwa na inaitwanga mamba maneno.
Mamba, ilikuwa mamba.
Baiskeli.
Hadi
Mtu anaweza lipa so kupanda hiyo.
Una depend unataka kufikishwa wapi, cause iko sasa iko place mingi. Ilikuwa inaenda hadi tao, ulikuwa unaweza kuchukua hadi tao kama unataka kasafari ka umestarehe tu hapo, una wasi.
Oh.
Unalipa nini yako 60 anakufikisha hadi tao.
Na zilikuwa zimesundwa, zilikuwa zimeundwa fit sana.
Amesunda weka kiti hapo cushion, unakalia hadi ka handle.
Unashikilia kando usianguke hapo.
Kutafuta pesa mazee, kutafuta pesa.
Ilikuwa form poa because I think Nakuru is only place hizo vitu zinaweza survive juu ni flat.
Exactly, yeah.
Na kuna place ingine inaitwa Blankets.
Blankets.
Hebu niambie story kidogo ya Blankets. Mbona inaitwa Blankets?
Blankets, sijui kwa nini inaitwa Blankets. But kenye naweza sema ni my shosh alikuwa ananiambia most of the areas Nakuru ni wazungu walikuwa na nini wameirithi. So ulikuwa unapata msee alikuwa na yani place inaitwa na something specific na huyo mzungu or something, yeah.
Si industry ya blankets ilikuwa huko?
Industrial blankets. I don't know.
Sijui. Wale wasi wa Nakuru wa blankets. Hebu tuambie mbona hiyo story inaitwa Blankets na hii mbona ingine inaitwa Free Area na hiyo ingine inaitwa Section 58.
I would really love to know. Though free area hiyo ni unaona si tunaishi free area. Kwa free area iko section inaitwa Murogi. Sasa imechangiwa name hadi ilikuwa kwa news, sasa inaitwa Madaraka.
Oh.
So huko Murogi nasikia kulikuwa na mzungu na huyo mzungu alikuwa nikaa Mrogi. Sasa ndio watu ndio waka nini hiyo jina hivyo juu hapo Murogi kuna mahills mingi.
Alikuwa anaroga wase. Oh.
Maishosha alikuwa ananiambia ni wasee wamezikwa huko. So I don't know if that's true, but so free area waliita tu hiyo jina ati it's a free area, yani huko
But this sijaifikiria kufanya research why.
watu wako free huko. But Murogi ilichachisha hadi watu wakaenda kwa chief wakaichange to Madaraka sahii.
Yeah, okay. That's interesting.
Sahii inaitwa Madaraka, iko chuo hapo primary inaitwa Madaraka Primary. So they named it after the school, si huyo mzungu.
Oh. Oh, nice. Na pia huko nyuma kuna national park.
Mamanki ziupita. My childhood man, si nimedeal na mamanki. Sa alafu monkey inaogopa boys, sa madem, so niko na sister. Hai.
Ushaiona ikisumbua sister yako?
Aish. Hadi anatumwa mkate kwa
Ni story gani unakumbuka ya mange yenye nini?
iko siku kwanza alikuwa anaoshewa hapo nje. Kuoshwa besi na meko hapo nje anaoshwa ndio kajua kampiga akikauka juu ni mdogo. So mi nilikuwa tu nacheza hapo. Kidogo monkey imeruka fence. Rrr, na ilikuwa kubwa. Sasa naoshwa na mamangu. Mamangu shaingia kwanza kwa nyumba mbio mbio kwenda kuita mzae.
Ah.
Monkey ikashuka, sasa mi ndio nikaenda hapo nika nini hapo na my sister. Nikatulia na yeye juu nilikuwa nimeambiwangwa zinaogopa mavijana.
Vijana, ah.
But ikipata dem, ai.
So ilikuwa nataka pepe mtu hiyo naye ama?
Inapenda tu kuchokoza, ikutandike, ichukue kenye uko nayo.
Eh.
Yani, yeah, ilikuwa tu inapenda chaos. Alafu si tulikuwa na mti ya mapera. So sometimes zilikuwa zinaingia kula.
Zinakuja kula mapera.
Zinaenda kula mapera.
Sasa kitu sielewi, mbona mlikuwa mnaanika mtoto nje? Si mnafaa kumpanguza na towel mkishamaliza.
Sasa ni masangu tu mastarehe zake aliamua tu, wacha akaukie hapo na natural.
Achapwe na jua mafuta D.
Jo, acha kuwe na natural.
Oh.
Jo.
Hiyo ni fiti.
Huko pia lions ishaipita.
Hapa mtaani kwenu.
Jo, hadi watu wanaamba nini, chief alikuwa anapita na
So nyi kama nyinyi mnaishi nyinyi mme invade mali National Park iko ama story ni gani? Unajua kuna ile human wildlife conflict.
inakaanga hivyo. Inakaanga hivyo, but cause tuko just kwa border. Cause ukishuka tu.
Oh, kwenu ni hapa, National Park ni pale chini.
Penye free area Morogi iko, ukishuka tu chini kidogo unapatanga fence ya National Park. Yaani ukiwa hapo utaona ma animals just from the fence.
Oh.
Yes.
Zinakujanga kabisa. Apart from zebras na nini, hadi malion zinakuja hadi kwa fence.
Zinakujanga. Zinakuja. Iko siku hadi tumesikia roar ya lion ni loud. We.
Usiku.
Jo, mnasikia madogi zinakimbia kwa ke ndani.
Zinakuliwa.
Zinaogopa, zinasikianga tu roar.
Oh, dogi zinatoroka.
Zinasikianga tu roar, hautapata dogi nje.
Zikismell zina nini?
Yaani ikishajua lion iko karibu huwezi ona dogi nje. Unless ni these big trained dogs zenye unajua iko dogi zinaonyeshangwa ni hizo tu. German Shepherd.
Hakuna siku lion imeroam kama Rongai. Juu Rongai nini za uroam? Hii Rongai ya hapa si ya Nakuru.
Malawi.
Hizo malion zinapatikana kwa njia usiku.
Zinakuja zinakula mambuzi.
Noma. By the way, 'cause hadi my auntie ni wa from Rongai, side Mkoroi.
Oh.
Mkoroi hapo Arap Moi ukiingia hivyo. Shenipigia huko iko msee alikuliwa hadi na fisi, msee mlevi. Naenda na ulevi usiku ukirudi manu kikeyo hapo ho ho sapa.
Oh. Unakuliwa.
Hai, hiyo ni umepea tu mtu dish. Yeah.
Na kuna story na kuanga imenini sana Naivasha kusema ukikula samosa huko unaweza kuwa umekula samosa mangi.
So hiyo naye ni ukweli.
Na hiyo story pia iko Nakuru.
Hiyo pia iko Nakuru. Hiyo pia iko Nakuru.
Mbona watu wako hivyo maboys wa huko?
Si juu ni mingi, unasikia hadi zinasumbua.
So maboys wanaua wanaweka kwa samosa.
Wanaona ni nyama.
Wewe ushaifanya hiyo biz?
Ah, mi sijaifanya.
Ama unajua mtu ashaifanya?
Sijaifanya.
Ah.
Najua msee ashaifanya. Najua msee ashaifanya vibaya sana.
Ushaona wakichinja hizo vitu wakiweka?
Juu saa sijaiona akichinja but nishaionyeshwa kenye imeshachinjwa. Yeah.
Umeona mangi imechinjwa? Eh.
Juu sasa inakaa tu unajua saa tuko hapo kwa boda zinakusho saa si tuko tu hapo.
Eh.
So zinatoka zinasumbua, unapata mtu either alisumbuka akasema wewe ndio nakukula leo.
So wase wa huko apart from kuuza wao hukula hizo vitu.
No, not everyone.
Dogi, mangi, punda.
Not everyone, but sure zinauzwa, zinauzwa tu iko wenye hawajui.
Kuna wale wanakula.
Yeah, wanakula.
Ama ile story kuna njaa wase wamesota because
Ndio inachukuliwa juu ni miti iko ready. Monkey ikipotea hakuna mtu atauliza maswali.
Si gava itauliza ama gava ifanyange count.
Itajua.
Haitajua nini ilikuliwa.
Sidhani itajua ni gani imekuliwa juu it has never happened. Na zi hugongwa na mawe pia zikisumbua, ingine inakufa.
No.
Yeah. So niko sure tu zihukuliwa tu huko.
Noma sana. Eh.
Jo.
Anyway,
But ni ya life tu.
hiyo ni maisha ya Nakuru.
Hiyo ni maisha ya Nakuru kukuwa karibu na border. Exotic meat.
Eh, hiyo ni experience. Eh, mna zinawakula mnazikula pia.
Shosho alinishow the only meat hajakula ni ya nini? Hiyo yenye yu skunk, hiyo yenye unuka.
Hiyo ndio wana nini. But all other animals wamekula.
Hiyo tu ndio the only meat. Hiyo aliniambia na usiniulize swali. Hiyo. So hadi nyoka.
Anything else wamehunt wakanini. Nyinyi mko allowed kuhunt? Not that mnaishi karibu na nini.
Hapana, huko allowed.
Mkiona tu kanini kakazela kakipita hapo hamko allowed kuua mkule.
Hauko allowed kuhunt. Hadi kupatikana tu kwa fence hivi hivi.
Fence imewekwa hiyo electric fence.
Imewekwa electric fence but iko siku sijui zi huzimwa.
Oh. Eh.
Unajua za kuwa kijana tumetembea kwa hizo fence mara mingi. Kwa watu wanashika kutest. Mtu anapigwa shock, so tukakuja kujiko siku zi huzimwa.
So kuna maboys washashika wakapigwa shock waka nini?
Aye, tukiwa nao, je, huko tumetembea.
Wana dead.
Hapana, inakurusha tu huko kando.
Wa inakurusha tu. Oh.
But wapo fence ukipatikana inakuanga kesi.
Noma sana. Ah, hiyo ni fiti.
Mazee.
Na sasa back to you, uligrow huko high school ndio ulianza usanii?
High school ndio niliconcentrate more on usanii, but usanii ilianzia primary.
So high school what were you doing specifically ya usanii?
Nilikuwa in drama, I was the main actor in drama. Na bado nilikuwa kwa music. Alafu saa my personal time tulikuwa tunaandika spoken words na group of boys, tulikuwa kaa wanne. So tulikuwa tunaenda kupresent kwa parade ama kukiwa na entertainment.
Oh. Yeah.
Hivyo hivyo tukajenga jina. Hapo ndio nikakuja kujua jamaa anaitwa Willy Oeba. Shout out to Willy Oeba by the way.
Yeah. Wewe unamezea?
Akina Virusi Mbaya. Hao ni wasee tulianza spoken word huko mazee.
Wow.
Jo. Wanapikanga na.
Pia ni wa Nakuru?
Hao wasee niliwajulia nak sawa si kitambo nikiwa high school man.
Ah. Wasanii wengi sana wanakuanga wametokea Nakuru.
So kulikuwa na gig. Kukiwa na gig tulikuwa tunaenda huko.
Juzi tulikuwa hapa na Kalamu Nyeusi. Na alikuwa anajaribu kuexplain difference ya poet na mtu wa spoken word. According to you, was the difference?
Difference, I think poetry na kuanga na there's a lot of construction that you need to take, rhyme scheme nini. Spoken word, it's more free. It's unaweza, it's like freestyle but it makes sense. You have to, yani it has some poetry in it, some rap, yani inakuanga tu like it's spoken word. Mi naweza sema tu hivyo.
So high school mlichapa spoken word. Ni moment gani unakumbuka ilikufikisha wapi hiyo spoken word? Mlikuwa na competition, kwa na kurecite nini? The highest level ushaichapa ni wapi?
Yeah, spoken.
Highest level nishaichapa spoken word tuliitangwa, iko siku niliperformingi entertainments. Hiyo time kulikuwa na watu saa hiyo crew ya Willy Oeba. So tukachaguliwangwa tukaitwa tuende kuperform kwa gig saa tumelipa huko tu tao. Iko nini inaitwa Sigma Towers huko tu tao.
Oh, nice.
So tukaendanga tukaperform huko tukalipwa, walichukua namba. Nakumbuka hiyo ikafanyanga nikaitwa theater kuperformia the then governor alikuwa anaitwa Mkikuyu Kinuthia.
Gavana wa hiyo time.
Okay.
Kiara.
So
Kulikuwa na, I don't know gavana wa huko.
tuliperformingi theater bado. So hapo nikafanya spoken word alafu bado nikafanya acting. So nilikuanga kwa Rift Theatre Productions. So ilini ni ya msee, but theater kub yote ni ya gava, but si kwa wase wameunda.
Hiyo tena ni ya gava ama ya msee? Oh. Hizo ma event.
Yeah.
Oh, nice. So muziki isha kujenga before ama usanii.
At least imenilipa lipa, ilinifikisha hadi kwa theater man, kulipa hadi na governor then wa Nax.
So at what point uli move to Nairobi?
Nilikuja kuchupia nini uni huko sa nilikuwa nikuje kole.
Oh.
Nilikuwa niingie MMU but things happened, nikaenda IAT kusomea IT, Institute of Advanced Technology Kotau, hapo Pension Towers huko nyuma. So hapo ndio nikasoma IT, nikafanya IT yangu. After kumaliza IT nilifanya certificate, diploma hapo katikati, malipo ikakuwa tashwishi. Nikaanza kuhustle, so nikapatanga job kuwa data clerk SOS Children's Home Hurlingham.
Oh.
So ikabidi wazee kwanza nieke nini kwa usanii kidogo, nitafute tuganji at least ya kusupport sa usanii.
Pause. Oh.
So nikiwa huko ndio I was nikilipwa naenda natoa song kwa studio.
Una. Oh.
Yeah, so nikaanza kufanya hivyo polepole. But kwa job ikaisha, katoka. So nikaanza kutafuta tu hapa, nikasonga, nikaenda Switch. Nilikuwa nafanya Switch Lounge, ilikuwa Kasa.
Eh, naitambua.
Nilikuwa nafanya huko for some time, steward kidogo nini nini.
Oh.
Juu saa nilipata mtoi, so hiyo ilifanya
Pia lazima uwajibike.
niwajibike, jo.
So at what point will switch kutoka spoken word to usanii?
To rap. It was the funny thing ni ilikuwa on form 3, nilikuwa form 3 hiyo time. Tulikuwa tunachapa spoken word kwa entertainment. Sa ilikuwa shule, ilikuwa imeita shule zingine tatu, Alpha na ingine hapo. So hapo kulikuwa na dem nilikuwa na katianga, akasema anadai kuimba song, but kwa hiyo song iko place iko mtu ana rap.
Rap, ah.
So nikamwambia since najua na mi bado nitaenda stage, acha nikupe push. So nikaenda nikashika hizo lyrics everything nine
So song ilikuwa already, ilikuwa tu wewe ndo kuperform.
mi kuperform, but after I did it, wase walibambika, ikaambiwa unaweza rap nini, so ikabidi nimeswitch, yani niliswitch tu hapo nikaanza saa kujiandikia rap.
Oh. Hapo hapo. Uliona watu wanatambua sana.
Niliona wase wanatambua sana, na my first rap nilifanyia kwa parade. Niliitishanga hadi walimu ruhusa, nikasema sitaifanya na beat, nitaifanya acapella ndio isound at least ka poetry hivi kidogo.
Na watu wakawika nayo.
Wase waliwika, and that's where my love for it ikagrow zaidi, yeah.
Ika grow. Na nini na sasa kuingia studio mara ya kwanza?
Mara ya kwanza kuingia studio actually nilikuwa nimelipwa from hiyo SOS.
Oh.
Nililipwa tu hivi following day nikapiga, ilikuwa Kahawa West, msee anaitwa Al Capone. Nikampigia akanifikisha huko tukachapa, nikachapa song inaitwa Dunga. My first song.
Dunga. First salary, first song.
First salary, first song ilikuwa inaenda dunga na dunga tu vifiti, anafungua hadi duka, my baby looking fly, amedunga Gucci shuka. Perfect, eh. So yeah, I did that song, nikatoa audio. By then nilikuwa najua Boondocks Gang, hiyo ndio time nini ilikuwa imeshika.
Ilikuwa Gengeton.
Gengeton. So nilikuwa najua Boondocks Gang, studio ilikuwa hapo Kimbo. Hadi niko kwa song yao moja Aital. Niko kwa song yao Aital.
Ah. Umeachilia mistari huko.
Ah, sijachapa mistari as a dancer. Sa hapo ndio niliwajulia juu nilikuwa napita wakanicheki, wakaniambia unakaa dancer nini, nikadance, wakanipendanga, tukajuananga from hapo.
Oh. Oh, nice.
So after kutoa Dunga, nikaenda nikachapia hawa wasee waisikize, wakaisikiza, wakaniambia ka tunaweza chapa nini nao. So, collabo.
Collabo. Oh.
But then wakaendanga, sijui what happened, waliendanga wakapatanga manager nini, wakaenda wakakuwa washikiki, wakakuwa washikiki, na mi sasa siwezi fuatilia msee.
Ah, wakakuwa waso.
Unatafuta tu your own way then.
So did it influence you way at one point ulifanya nini? Did you like do Gengetone?
I wrote one song with them, but saa iko ni ningi na sijai
Au kurecord? Oh.
ilikuwa inaitwa Chocha.
Unakumbuka mistari utuachie kidogo?
Ati domo domo no no, mina bonga tu vifiti, sheng ni wrong wrong, nalipua mwenyekiti, noma nomo, nikising na kichinku, call me Tai Long, hey, call me Mr. Ding Dong, nimekuja tu kujishikisha jing jong. Yeah, ilikuwa na yako ka flow, yeah, ilikuwa inaitwa Chocha.
Hey, iko fiti.
So we were to do that song, but vitu zikaenda, so nikaiekanga, sijaitoa.
Mstari ni noma, so unafaa uifix fix iishe ikuwe song.
Si ndio? Yeah, jo, it's a whole verse na chorus.
So after Dunga ulifanya muziki tena?
After Dunga.
Sasa hebu tuambie hiyo journey yako ya muziki after Dunga, what next?
So after Dunga nilitoanga audio. Nikatafutanga mse wa video, but ikakuwa too expensive for me at that time. So nikasemanga I'll do more audios, ndio time napata sa inaweza toa videos consecutively.
Video.
So after that nikaenda nikatoa song ingine inaitwa East Beast. Hiyo nimeiperform a lot of places pia. That was my next song. The third song tukatoa collabo na msee anaitwa Stepa Mgeto, Game Iko On.
Najua Step.
So hiyo tulitoa hadi video. Juu the song was nice, tulipata msee wa videographer akasema nitafanyia video. So tukaenda Juja, tukashutia video Juja na hapo Thika Road. Iko YouTube, Game Iko On.
Oh, nice.
Search Game Iko On.
Game iko on, iko kwa channel ya nani?
Inaitwa Mad Youths Family. Hivyo tu.
Oh.
Ukiandika hivyo tu utapata.
Mad Suit Family.
Mad Youths Family.
Pia unaweza tuonyesha hiyo malines hapo hivyo ndio watu waijue.
Hiyo ilikuwa nikaa kucall, ilikuwa we are speaking on a call na huyo my guy. So ananiambia hello hello, niaje brother, fiti sana, leo iko kuwaje? Niko fiti ba mifuko ziko chini, leo toa form hata kama ni majani. Ah, usijali, niko shwari, niko na pesa na bado imekubali. Ah, yeah, inaendaenda hivyo.
Okay. Mistari ni kali kali.
So chorus ilikuwa game iko on, tuko na ndom, tei ni most, madem ni hot, kenye imebaki tu ni refa na firimbi. Prrr, refa na firimbi. Game iko on, yeah.
Fit sana. Basi umemention umefanya audios kadhaa.
Nimefanya audios kadhaa, nimetoa kadhaa. So after hiyo game iko on, bado nikatoa ingine yangu inaitwa Money na Fame. Hiyo nayo inaendanga, life is a journey, yeah, I've heard about that. Time is money, hapo ndio mi nakataa. Why? Niko na time, lakini sina ganji. But life ni nice na nitulizana. Kwa risk niko na mbota, chini kladi ni kali, wera nachomoka kwenda kuosha magari. Ha, fani juu bado ni reality. Watu wote wanataka hizo vanity.
Sasa swali yangu ni hizo audio zote uko nazo. Unajua siku hizi si believe like lazima msee akuwe video ndio sell.
Yeah, true.
Ukisha nini, si kuna hizi ma platforms zimekama ma DSP, Spotify nini, umezirusha huko?
Yeah, Spotify. Nimezirusha huko. Mr.
So mtu uko na channel huko, mtu akienda huko atakupata.
Denzyt. Utanipata Spotify, Audiomack. Niko hizo by the way, ukinisearch tu utaipata. Hizo platform.
Juu huko pia watu wanakulia. Ukikuwa huko alafu uingie pale TikTok upromote ngoma zako hivyo na short short videos za uenda.
Nimeanza huko. Yeah, true.
Alafu na test test gani ndio watu wanapenda, ndio unashoot hiyo video.
True, mazee.
So ni challenge gani zimekuwa mingi kwa hii muziki zenye unazoongelelea hapa hivi?
Challenge yenye imekuwa like yenye naweza sema ni constant kwa usanii ni challenge ya kupata like a good videographer na marketer ama Kujifanyia hizi vitu zote as one human being, you can only do so much, unacheki. Alafu kama msanii una need kufikiria about the song, yani mind yako lazima ikuwe in such a way kuandika hadi hizo song, kufikiria ideas za video. Yeah, so the one of the challenges imekuwa video for me, juu audio imekuwa easy. Alafu mi ni mse video nataka hadi mi naleta ideas zangu into my own project.
Kwa script unachangia.
Nachangia. So it's a whole thing. Na nakumbuka time yenye nilikuwa I was seeing like this is the first time it happened. Ni ile time kulikuwa na competitions, Red Music ilikuwa imehold competitions.
Yeah.
Switch. So nikashindanga hiyo kitu, tukakujanga hapa.
Wewe ndio ulishindanga?
Uski. Mi ndo nilishindanga tukakuja.
So hukupata hiyo recording deal yako?
Sikupatiwa, but nilikuja hapa tukaongea, ilikuwa tu kubonga na wewe. You're the only person to the last full stop. But tukakuja hapa nikameet director Ken, tukameet Bramsey, tukafanya ka sound check, wakasikia veniko.
So ulikuwa umerecord song, ulikuwa shoot video na hapa? Ama ilikuwa deal from audio?
Nilikuwa nataka ni record song na video. Alikuwa amesema sasa ataifanya ka visualizer. Ndio nikaletewa Bramsey na director Ken. So ilikuwa we do threesome.
Yule organizer sasa, eno pange mkuje naye. Yule boy mwenye alikuwa anaorganize ile show.
Oh, DJ, nimemjua, niko na namba yake.
Panga mkama naye ndio tuchape hiyo story.
Nitakuja naye DJ Tripstar, ninakujia.
Kuja tumalizie shughuli ya msanii.
Bana jo. So that was the time ilikuwa it happened.
Ilikuwa imeanza kunini? Kupaa juu.
Kupaa juu.
Noma sana.
Mazee.
Na anything else yenye unaweza ambia wasanii huko nje tukimalizia? Upcoming projects nini?
Mazee, upcoming projects ziko kadhaa. Niko na hii song nimetoa not si long. Inaitwa Under the Sheets na iko Humwaka, tumetoa collabo na huyo Stepa Mgeto. So Under the Sheets ni love song. Nimerusha ka audio YouTube pale nione venye itaenda.
Under the Sheets, hiyo title ni noma sana.
Under the Sheets. Alafu kuna Humwaka ni wetu, tunasema masela, twaweka shida kando, si twapiga sherehe. Hiyo sasa inaitwa Humwaka. So iko hiyo pia tumepiga collabo. Hizo ndio audios tuko nazo waiting. So tunataka kuwadropia pale ma Spotify waone venye itaenda as you work on the video.
Noma sana. But Stepa yeye alikujanga tukachapa, kuna collab fulani tulikuchapa huko tokea. Ile tulifanyanga Red Music, tulifanyanga ilikuwa Cypher.
Sikuitangwa na niliambiwa nitaitwa.
Cypher yeye alitokea na tulishoot video nyingine noma sana.
Sikuitangwa. Usikii hiyo promise nilipeangwa. Niliambiwa tutakuita Cypher, but sijui venye itaenda.
Stepa alienda chini chini ya maji akakuja akakuacha.
Bana jo.
Juu alikuwa mpaka kwa video.
Oh, jeez, mazee.
Noma sana. I think tutakuwa na kitu kama hiyo tena.
Mazee.
Kuleta wasanii pamoja.
Wasanii wanafaa come pamoja na usanii mazee ni kujipush, ni kubelieve in yourself na kujieka kama msanii. Huwezi sema wewe ni msanii na hauact kama msanii.
Waambie wakuje podcast, kwa podcast tuchape idea tena.
Stepper and all my brothers out there and sisters, Mkam Podcast, artists as one mazee, tuna move pamoja. Kenya lazima tuiweke kwa map, hivyo ndio mimi nasemanga.
Kabisa.
Already iko kwa map na tunaweka zaidi ipite hadi Nigeria and the likes.
Kabisa.
Mazee.
So page zako za IG na Instagram na wapi?
All social media platforms ni Mr. Denzyt, DENZYT, Denzyt.
Denzyt.
Ukiandika hivyo hata kwa Google ukinisearch hivyo utaletewa.
Utatokea. Hata kwa Spotify, Audiomack.
Spotify, TikTok, Audiomack, hizo zote, Viskit. Hizo zote nilijiingisha everything.
Hiyo ni fiti. Unajua wasanii wengi hawajuangi hizo vitu ma DSP vile wanaweza ingia huko. So kama wewe ushatambua, that's a very big step. So ni bidii tu na marketing imebaki.
Hiyo ni hiyo hata mimi nilichapia.
Vitu zikuwe fiti.
Marketing hiyo tu kwanza. Marketing.
So nataka tukimalizia utuachie punchline kadhaa za kuambia watu.
Haya. Kwanza naanza na nataka msikie hii verse. Inaitwa, inasema Kuomoka inaleta insanity, na hii imani na change humanity. Ni imani ndio itakupea clarity, ama life ikuchape fatality. It's time to take a step forward, see, it's time to not be a coward, yeah. In time you'll reach where you're heading to. Don't give a fuck about the people you were passing through. Yeah, Mr. D. Mazee.
Hiyo iko out ama ni maline tu bado ziko jikoni jikoni?
Hiyo ni song nimetoa inaitwa Money na Fame. Unaweza icheki.
Iko mtaa, iko nini tunaweza icheki?
Mnaweza icheki, iko YouTube, iko huko kote, inaitwa Money na Fame.
Noma sana.
So mi naweza sema never give up mazee. Kaa strong. Na mi imekuwa long nikikusema kuonyesha the couple of times nimereach Red Music, man.
Eh?
Nimereach Red Music for like 4 years straight, maze. Na bado nikakutext bado juzi, yani yeah.
Ulitext the right time, unajua sasa ndio tulikuwa tumeenda break kidogo, now we are back.
Si unaona? Ni saja. Unaona, cause hata mi nilikuwa tu na test water zile tu.
Waambie mpaka ikabidi turushe fare ndio ufike hapa kwa set.
Mazee, that I'm so thankful mazee.
Ndio ukuje.
Na ndio nimesema nitakuja na niwakilishe, won't let you down. And I'm so happy to be here mazee.
Poa poa mzee, tutafanya kazi pamoja vile umesema.
Yeah. Yeah.
It's just the beginning. So watch out, make sure mmesupport Denzyt.
Yeah.
Naangalia project tutafanya manze.
Mazee.
Stories and struggles, hiyo story poa sana yako manze.
Mazee, thank
Hope watu watajifunza nayo, au sio?
you. Yeah.
Till next time.
Till next time.